Ukisoma Yohana ile 17 kuanzia pale juu unaweza ukaona alikuwa anawaombea wanafunzi ambao alikuwa anatembea nao kwa kipindi kile, lakini pia alikuwa anatuombea na sisi. Kwa maana alisema, mimi siuombei ulimwengu, ila nawaombea hao walioniamini na wale watakaoamini kupitia maneno yao, au nawaombea uwalinde na yule mwovu. Uwalinde na nani? Na yule mwovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba Yesu wakati anaondoka sisi alishatuombea. Na alisema kabisa, Baba, najiweka wakfu. Najiweka wakfu mimi kwa ajili ya hawa.
Wa.
Yesu alijiweka wakfu kwa ajili yetu. Kumbuka Yesu alipokuja duniani hakuja kwa ajili ya makosa yake mwenyewe. Yesu alikuwa ni mtakatifu, Yesu alikuwa ni Mungu, Yesu alikuwa na ukamilifu wote. Kwanza alikuwa na enzi yake mbinguni, lakini pia Yesu alikuwa anaabudiwa. Yesu alikuwa anaabudiwa, alikuwa na jeshi kubwa. Ndio maana walipokuwa wanaenda wanataka wamkamate Wayahudi, wakati wanataka wamkamate kule Getsemani, Petro alitaka kumtetea Yesu pale. Alitaka kumtetea Yesu kwa kutumia panga. Umeona? Lakini Yesu akakataa asimtetee. Lakini pale pale wakati wale watu wanabishana na Yesu wakitaka kumjua Yesu ni yupi, kwa sababu Yesu alikuwa amefanana na wanafunzi wake. Kama tulivyo ndani humu, unakuta wote mnafanana na mchungaji wenu kama alivyo. Jinsi alivyo, mkiongea ni yeye, mkitembea ni yeye, mkifanya hivi ni yeye. Yesu alifanana na wanafunzi wake katika kila sekta. Kwa walipokuwa wanakuja wale maaskari kumkamata, hawakujua Yesu ni yupi, na ndio maana walimchagua Yuda. Sasa katika yale mabishano, Yesu aliwaambia kabisa, akawaambia wanafunzi wake kwamba yani nyinyi msifikiri kwamba hawa wana nguvu, hawana nguvu. Mimi naweza kuagiza vikosi 12 vya malaika vikaja vikaniokoa hapa, lakini huu ni wakati wa yule mwovu, ni wakati wake wa kulitimiza neno. Ina maana Yesu angekuwa amekataa kufa siku ile, sisi mimi na wewe tusinge okoka. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu ni mkamilifu. Kwa alipokuwa anatuombea, alikuwa anatuombea sisi na akajiweka wakfu yeye kwa ajili yetu. Kwa nini alijiweka wakfu? Kwa sababu yeye ni kuhani. Yeye ni nani? Ni kuhani. Yesu ni Mungu. Yesu ni kuhani. Maana ya kuhani, bado hatujalisoma neno letu ambalo nimesema ni mwalimu na wanafundisha watoto, utaona lina maneno mengi. Kwa nini Yesu ni kuhani? Yesu ana nafasi nyingi. Yesu ni nabii, Yesu ni mwalimu, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mungu, Yesu ni kuhani. Vyote amevibeba yeye. Vyote amefanyaje? Amevibeba yeye. Ukisoma Agano la Kale, Agano la Kale lilikuwa na migawanyo. Lilikuwa na migawanyo. Kulikuwa kuna mfalme anatawala, lakini kulikuwa kuna kuhani. Walikuwa ni watu ambao wako tofauti. Kuhani ana ofisi yake, mfalme ana ofisi yake, nabii ana ofisi yake. Ilikuwa ndio hivyo. Lakini alipokuja Yesu, vyote vikahamia kwake. Vyote vikahamia kwake.
Nikamia
Na vile vyote vya Agano la Kale vilikuwa vimetenganishwa kwa namna hiyo, lakini vilikuwa vinaonyesha picha ya Yesu halisia. Picha ya Yesu halisia. Yesu alivibeba vitu vyote. Lakini Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya ambalo lilikuja kutokea mbeleni. Kwenye kile kivuli ndio kulikuwa kuna mgawanyo wa madaraka. Kulikuwa kuna mgawanyo wa madaraka.
kwa madaraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye Agano Jipya tunamuona Mungu aliye kamili, amekamilika katika sekta zote. Yeye ni mfalme, yeye ni uzima, yeye ana kila kitu. Zamani ilikuwa kama unaenda kuomba toba kwa ajili ya dhambi zako, ni lazima ukamuone kuhani. Ukamuone nani?
Bwana.
Kuhani. Kama unataka solution nyingine ya kiserikali, ilikuwa lazima ukamuone mfalme, si ndio? Yeye lazima ukamuone mfalme. Kama unataka solution nyingine ya kujua au kufahamu mahitaji yako au kufahamu vitu fulani ambavyo Mungu ameviplani juu ya maisha yako, ilikuwa lazima uende kwenye ofisi ya nani? Ya nabii. Nani? Nabii. Nabii alikuwa anazungumza, alikuwa ni kinywa cha Mungu, si ndio? Lakini tunaona katika Agano Jipya Mungu alikuja alivikusanya vyote hivyo akaviweka ndani ya nani? Ya Yesu, ambapo sisi tuna uwezo wa kumuomba Yesu mahitaji yetu yote bila kwenda kwa nabii, bila kwenda kwa nani. Yesu ana unabii wote, Yesu ni mwalimu, Yesu ni mfalme. Kwa hiyo tukienda katika nafasi ya kifalme kama watoto wa mfalme, Yesu. Tukienda katika nafasi ya unabii, tukihitaji unabii, Yesu. Tukienda katika nafasi ya maamuzi ya kiserikali, Kama maamuzi yetu ya kiserikali ambapo inaweza kama tuna shida za kiserikali au shida za kifalme ni Yesu. Kila kitu kipo ndani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Na Biblia inasema katika huyo ulimwengu wote ulifanyika. Katika Yesu ulimwengu wote ulifanyeje?
Ulifanyika.
Ulifanyika. Ndani ya Yesu ulimwengu wote ulifanyeje?
Ulifanyika.
Ulifanyika. Sasa ngoja tusome mstari wa msingi ambao nilikuwa nataka tusome, Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote, makabila yote, mataifa yote, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoiamini jina lake. Hapo mwanzo ilikuwa sio wote, ilikuwa ni taifa hili moja lilichaguliwa, taifa la Israeli lilitengwa, lilikuwa ni taifa pekee duniani kote. Sisi wote tulikuwa tumeingia katika tabu ya miungu ya baba zetu. Biblia inasema katika waraka wa Petro wa kwanza wa Petro, nadhani kama sio 1:18, na nadhani ngoja nitafute hiyo waraka wa Petro, some waraka wa kwanza wa Petro. Biblia inasema ninyi hamfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwanakondoo asiye na waa, asiye na ila, yaani Kristo. Ninyi hamfahamu ya kuwa mlikombolewa. Mlikombolewa. Tulifanyeje?
Tulikombolewa
Tulikombolewa kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye nini?
kwenye dhambi.
Nisomee pale pale, nataka msome kama ilivyo. Ninyi hamfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu. Kuna mienendo ambayo sisi tulipokea kutoka kwa baba zetu. Hakuna kabila lolote ambalo hapa duniani halina asili ya uovu. Halina asili ya nini? Ya uovu. Hakuna kabila ambalo halina asili ya uovu. Na Biblia inazungumza kabisa, inatuchambua jinsi tulivyokuwa hapo mwanzo. Jinsi tulivyokuwa hapo mwanzo. Sisi hatukukombolewa kwa vitu ambavyo vinaharibika haribika, hatukukombolewa kwa fedha, kwa sababu hivyo vyote havina thamani ya utu wetu. Kwa hiyo tulikombolewa kwa nani? Kwa damu ya Yesu. Tuondoke kwenye mwenendo ambao tulipokea kutoka kwa baba zetu. Kutoka kwa nani? Kwa baba zetu. Hapo ndipo napokuja kwenye ile pointi kwamba taifa moja ndilo lililochaguliwa na lenyewe lilikombolewa. Lilikombolewa kutoka Misri. Mungu alilitoa, wakatoa sadaka, wakakombolewa, wakatolewa kule. Kila mwanadamu aliye duniani ni lazima ilikuwa akombolewe kwa sababu ya ile hatia ya Adamu ambayo alikosea pale bustanini. Ilikuwa lazima tukombolewe, lazima atokee mkombozi. Na ndio maana wakati Agano la Kale, wakati Musa anaagizwa na Mungu kuhusiana na ile sadaka ambayo ilikuwa ni ya mwisho kabisa, ambalo ni pigo ambalo Misri walipigwa, alimwambia kwamba lazima umchinje mwanakondoo. Umchinje nani? Mwanakondoo. Na ukiona katika lile Agano la Kale, ukiona jinsi alivyokuwa anatoa maelekezo kwamba Mungu, huyo mwanakondoo mkimchinja mtamla hivi, mtamla hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Angalia damu ile ilitumikaje? Ilitumikaje kwa yule mwanakondoo? Ile damu ilitumikaje? Alimwambia Mungu kwamba ugonge kwenye mwimo wa juu wa mlango, kwa maana mwimo wa juu wa mlango na kizingiti cha pembeni na kizingiti cha pembeni. Ukiangalia ile picha ni ya nini? Ni ya msalaba, kwamba juu, pembeni, pembeni ni msalaba, kwamba yule kondoo ile damu yake ilikuwa inaashiria kwamba yupo mtu ambaye atakuja, ambaye atawakomboa watu na dhambi zao kupitia msalaba. Kupitia nini? Msalaba. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaifanya kazi ya kutukomboa sisi kutoka kwenye uovu wa baba zetu, kutoka kwenye madhambi ya baba zetu, yale ambayo tuliingia kwayo kutokana na asili ile ya Adamu, kwamba sisi tumezaliwa kwa asili ya mwanadamu. Yesu alipokuwa anakuja kutukomboa, alipokuwa anaondoka, ilikuwa ni lazima atuombee sisi ambao tunabaki kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Yesu alikuwa na uwezo wa kutukomboa sisi wote tukaondoka tukaenda mbinguni. Alikuwa na uwezo wa kutukomboa, unabadilika unaenda mbinguni. Lakini ilikuwa ni lazima abaki mwanadamu kwa ajili ya kuifanya ile kazi ya kuzalisha vitu vingine vya kiungu. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni lazima abaki mtu ambaye anaweza kuzalisha vitu vingine vya kiungu. Na ndio maana Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka na kuwapa wanadamu vipawa. Aliwapa wanadamu vipawa. Vipawa ni nini? Unajua Biblia inazungumza maneno ambayo mtu mwingine anaweza akachukulia kawaida. Yaani alipopaa juu aliteka mateka na kuwapa wanadamu huduma. Aliwapa nini? Huduma. Huduma ni nini?
Ni kile kitu ambacho alichokuwa anakifanya Yesu akawapa na wanadamu. Na ndio maana ukiona Biblia kuna mahali inazungumza kwamba atakapokuwa anatenga kondoo na mbuzi upande wa kuume na wa kushoto, wale mbuzi atawaambia kwamba ninyi nilipokuwa na njaa hamkunilisha, nilipokuwa uchi hamkunivika, si nilipokuwa nataka hiki hamkunipa. Watamuuliza, Bwana, tulikuona wapi? Mwanjelwa hatukukuona, Kabwe hatukukuona, CCM hatukukuona. Atasema, kwa kadri msivyowafanyia hawa wadogo zangu hamkunitendea mimi. Kwa nini alisema wadogo zangu? Wadogo zake Yesu ni watumishi ambao wanazalisha vitu vya kiungu. Biblia inasema katika Yohana, inazungumzia habari za mchungaji na kondoo. Mchungaji na nani? Na kondoo. Kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu nami nawajua nao wanifuata. Inazungumza hivyo kwamba kondoo. Yesu ni mchungaji mwema. Inazungumza kwa habari Yesu ni nani? Ni mchungaji mwema. Lakini pia alipokuwa anaondoka aliwaacha wachungaji. Aliwaacha wachungaji. Aliwaacha nani? Wachungaji. Kwa wale wachungaji waliopo, wale ambao wanafanya na kuzalisha kusudi la Mungu, au Yesu ni wadogo zake. Ni watu ambao wanazalisha vitu vya kiungu, watu wanaomtumikia. Kanisa lililobaki hilo ndilo linalozalisha vitu vya kiungu. Yesu alipokuwa anaondoka akatuombea sisi ili tusimame katika kusudi, ili tusimame katika makusudi yake, ili tusimame katika kuzalisha mbegu njema ambazo ni watoto wa Mungu wengine ambao wako duniani kote. Watoto wa Mungu wengine ambao wako duniani kote. Injili inatakiwa ihubiriwe kwa mataifa yote. Bado hatujaifikia dunia yote. Kuna watu wengi ambao wamepotea, ambao Mungu ameweka nafasi zao mbinguni kwa ajili ya kuingia mahali pale. Lakini kulingana na dunia kuwa na elimu nyingi na udanganyifu mwingi, ndio maana unaona watu wanakuwa bado hawajafikiwa na kanisa limekuwa liko nyuma sana kuwafikia watu. Biblia inasema siku za mwisho aziji mpaka injili ihubiriwe katika mataifa yote, na siku za mwisho saizi zimekoma kwa sababu injili bado haijawafikia watu sawa sawa. Kwa sababu Mungu atakapokuwa anaihukumu dunia atakuwa anaihukumu kwa haki, atakuwa anaihukumu kwa haki, kwamba ulisikia. Injili inatakiwa ihubiriwe, aidha mtu anakubali au anakataa. Injili inatakiwa imfikie mahali popote. Ikimfikia, Mungu amesema watu wangu nawajua, wanaitika. Na Yesu kuna mahali aliwaambia Wayahudi, nyinyi si wa Mungu, kwa sababu walio wa Mungu huisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Mtu yeyote aliye wa Mungu anaisikia sauti ya Mungu. Siku ile unaokoka, umesikia, umekubali moyoni, umeguswa, ile ndiye sauti ya nani? Ya Mungu. Sio wote wanasikia, sio wote wanafanyaje? Wanasikia. Hiyo ndo neema, neema ya wewe kukubaliwa na Mungu. Hakuna kitu kikubwa cha thamani kama kuwa na Mungu ukiwa duniani na una tumaini la kwenda mbinguni. Kuna watu ambao wanaishi duniani hawana tumaini, hawana tumaini kabisa, na wengine wanaishi tu kwa mazoea wakijua kwamba wanamwabudu Mungu, lakini sio kweli kwamba wako kwenye njia sahihi ya Mungu, sio kweli. Na hao ndio baadaye watakuja kusema ningelijua. Kuna kauli moja ya sijali huwa inaishia ningelijua, ningelijua ningefanya, ningelijua ningefanya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wewe ni wa thamani, jitambue kwamba wewe umeingia kwenye familia ya Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, unazo haki kabisa za kuwa kudai na kumiliki vile ambavyo Mungu ameahidi. Vitu gani Mungu ameahidi? Umepewa mamlaka ya kumiliki na kukanyaga na kuvunja kazi zote za shetani. Wewe pale tu ulipokuwa mtoto wa Mungu unayo mamlaka, kwa sababu tayari umeingia kwenye familia ya kifalme, tayari umeingia katika familia ya kifalme moja kwa moja, unao uhalali kabisa wa kumiliki vile Mungu ambavyo ameahidi. Lakini pia wewe ni mtoto wa Mungu, unao haki kabisa ya kupata ulinzi, ya kupata nini? Ya kupata ulinzi. Hiyo haki yote inatoka wapi? Kwenye neno la Mungu. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Umeshaokoka, unayo mamlaka ya kumkemea shetani. Lakini pia malaika wanakulinda. Biblia inasema hao ni roho watumikao wakiwalinda na kuwatumikia watu ambao watakaourithi nini? Wokovu. Lakini pia Biblia inasema pia malaika hufanya kituo akiwahudumia wamchao. Kila mahali ambapo unaenda wewe, kuna malaika wamefanya kituo kwa ajili ya kukuhudumia wewe tu, kwa sababu moja kwa moja wewe ni miliki ya nani? Ni miliki ya Mungu, ni miliki ya mfalme mkuu. Wafalme wote wa dunia ambao wanatawala Watawala wote wa dunia ambao wanatawala, wanatawala kwa mamlaka waliopewa, ambayo moja kwa moja wakileta fujo Mungu anatoa pumzi yao ambayo wameweka ndani yao. Lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea. Sisi tunaonekana ni wajinga, lakini sisi hatujapotea. Tunazo nguvu, tunao utajiri, tunayo mamlaka ya kuamrisha kitu chochote duniani kikatokea, kwa sababu tunayo mamlaka. Kanisa likiondoka ndio mwisho wa dunia. Kanisa likiondoka siku ile Roho Mtakatifu parapanda itakapolia, Roho Mtakatifu atakapolibeba kanisa, kitakachokuwa kinaendelea duniani ni kitu cha hatari. Kuna dhiki itakuja ambayo inaitwa ni dhiki kuu. Dhiki itaikumba dunia nzima, dunia nzima itaingia kwenye msukosuko wa ajabu, majira yatabadilika kwa sababu tu wewe mtoto wa Mungu umeondoka. Kwa sababu wewe mtoto wa Mungu umefanyaje? Umeondoka. Lakini mambo mema yote yaliyoachwa duniani yameachwa kwa ajili ya watakatifu, na wote ambao wanalinga duniani watalinga kwenye mitandao, watalinga kwenye familia zao, watainuka, hata ndugu zako watakuinukia vibaya, lakini wewe kwa sababu umeumbiwa roho ya upole utatulia tu ukimtegemea nani? Mungu. Lakini hawajui kwa sababu wewe ndio wa thamani kupita kitu chochote, na Mungu ameiacha dunia hii kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe. Siku ile ulipomkubali Yesu, wewe ni wa thamani. Ndio maana Biblia imesema sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, hatukukombolewa kwa fedha za dunia hii, hatukukombolewa kwa dhahabu, dhahabu ndio inaonekana ina thamani duniani, hatukukombolewa na kwa kitu chochote. Tumekombolewa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alitoka mbinguni akaiacha enzi, akaacha kuabudiwa, akaacha mamlaka, akauacha utukufu, akauacha uzuri, akaja kwenye dunia iliyoharibika, akaja kwenye dunia iliyopotea, ili anipate mimi na wewe. Jinsi gani ulivyo wa thamani! Usijidharau, usijiweke chini ya kiwango. Usijiweke chini ya kiwango. Wewe ni mtu wa ajabu sana. Shetani, Biblia Baba anatufundisha kila siku, anasema kwamba shetani alishaharibiwa kila kitu, ila aliachiliwa tu uelevu. Uelevu tu ndio wa shetani haukuharibiwa. Unajua shetani ni mwelevu sana, ila hana nguvu. Nguvu hana, ila ni mwelevu sana. Ule uelevu ndio unaosababisha kanisa la saizi lijione liko chini ya kiwango. Ule uelevu wa shetani wa kusema hii shida hii, shida hii, tabu hii, kitu hiki, kitu hiki ni kigumu hiki, na anakuletea na mifano. Shetani anapokutega, anapotaka akushushe chini ya kiwango, anakuletea mifano ya watu ambao wewe unawaamini, umewaweka mbele. Anakuletea ile mifano ili na wewe ujione duni, lakini wewe unacho kitu kikubwa ndani yako, kitu kikubwa. Unaye mtu mkubwa ambaye ni Roho Mtakatifu, yupo ndani yako. Ni mtu mkubwa ambaye anaweza kufanya mambo makubwa. Biblia inasema ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa maana yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika nini? Ulimwengu. Ndani yetu kuna nguvu kubwa, ndani yetu kuna uwezo mkubwa, ndani yetu kuna mamlaka kubwa ya kushinda vitu vyote ambavyo vinatuzuia. Kuna nguvu ya kushinda magonjwa, kuna nguvu ya kushinda laana, kuna nguvu ya kushinda mitego yoyote ambayo shetani ameitega. Wakuu wa giza hawana nguvu juu yetu kwa sababu tunaye nani?